Wachezaji wako committed sana. Ndoa yako wewe lini?
Aha, wachezaji kuhusu kuoa. Yes, ni jambo zuri. Wachezaji wetu ametumia neno commitment manager hapa kwamba wakipata tu mahusiano, wakishaelewana wanaoana. Ni jambo zuri kwao na niwatie moyo sasa kina dada wengine. Hakuna haja ya kwenda kusumbuka sasa hivi madhabahuni huko, mpige magoti, mpige makelele. Kama unataka ndoa njoo Yanga. Kama unataka UTI nenda sehemu nyingine.
Na kwa upande wako?
Yaani kwenye mpira kama kuna mdada anataka ndoa ya haraka, hakuna kuchezeana, hakuna kucheleweshana muda, njoo tu Yanga Afrika. Msemaji nipo, meneja yupo, mchezaji wapo. Yaani huko sasa sijapaja hajapatikana mtu ambaye anataka ndoa
Msemaji kila siku unarusha tarehe. Kwani ile ya mwezi wa 7 vipi?
ile. Kuna mambo yameingiliana katikati, mipango ya Mwenyezi Mungu nayo imekuwa mingi, kwa hiyo tumeisogeza mbele. Ehe, yule binti ameumwa kwa hawezi kufunga ndoa mwezi wa 7.
Si unamuuguza tu.
Sasa siwezi kumuuguza akiwa kwenye shela, abidi apone kwanza.
Atakaa sawa.
Na mwezi wa 11 uchaguzi.
Mwezi wa 11 uchaguzi, kwa hiyo tuendelee na uchaguzi. Mletee maswali ya timu, maswala ya ndoa haya.
Tu focus na
Maswala ya ndoa haya.
sawa, Ali tuzungumze sasa kwa upande wa timu, eh?
Kuoa. Unalia. Kuoa sio mchezo.
Sawa,
Usilie.
Nikumbusha mbali.
utapata tu.
Kuoa.
Utapata.
Unajua kwa nini inaitwa ndoano?
Ehe.
Ilianza ndoa ikaja ndoano.
Tuambie.
Tutazungumza siku nyingine. Unasemaje?
Tuambie kwanza namna ambavyo mmejiandaa kukabiliana na Pamba Jiji.
Bwana, tunafahamu Pamba ni timu ambayo imejiimarisha vizuri hasa kwenye dirisha dogo. Tumefuatilia michezo yao ambao wamecheza, ikiwa mchezo wa mwisho dhidi ya Singida Black Stars wakiwa ugenini. Moja ya performance bora kabisa. Unajua unavyokwenda liti afu perform goli mbili si jambo jepesi. Ziko timu kubwa zimekwenda pale hazikuweza kufunga goli mbili. Kwa hiyo mechi tunaamini kabisa itakuwa ngumu kwa sababu ya ubora ambao Pamba wako nao. Wameongeza ubora kwenye kikosi chao na wana mwalimu mzoefu kwenye benchi lao la ufundi. Kwa hiyo hatutegemei kwamba tutapata mechi nyepesi, na kimsingi ligi msimu huu hasa hasa huu mzunguko wa pili hakuna mechi nyepesi. Kila mechi ni ngumu, na ndio nyakati ambazo timu kubwa kama Yanga tutakuwa tujivunie sasa aina ya wachezaji ambao tuko nao, waende kwenye pitch wapambane, watafutie matokeo mazuri. Kwa hiyo tunaamini kabisa kwa quality ya technical bench yetu, quality ya wachezaji wetu, panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu tutakwenda kupata matokeo mazuri inshallah.
Kwa aina ya matokeo ambayo mmekuwa mkiyapata back to back, pengine inawapa hali ya kujiamini kwenda kifua mbele mbele ya Pamba Jiji.
Hapana, hata Singida walienda hivyo hivyo kifua mbele wakiwa kwao, lakini mwisho wa siku wakaambulia pointi moja. Sisi tumeangalia Pamba wanavyocheza, wana timu nzuri kweli kweli, kuanzia kwenye eneo lao la ulinzi, wana goalkeeper ambaye amechukua tuzo man of the match nafikiri zaidi ya mbili kifuatilia. Kwa maana yake ni goalkeeper mzuri ambaye yupo active, wana ukuta mzuri ambao unaweza kuhimili pressure, kucheza dhidi ya wale kina Soa wale dakika 90 na mkaweza kumanage timu haijafungwa goli nyingi, wakafungwa mbili na nyinyi mkafunga mbili, ni inaonyesha timu yenye balance nzuri. Midfielder yao pia iko vizuri, strikers wao wako vizuri. Kwa hiyo tunaamini sisi tutapata mechi yenye ushindani, mechi nzuri ambayo quality yetu inaweza kutusaidia kushinda hiyo mechi. Sisi tunajivunia sana players ambao tuko nao. Hawa wachezaji unaona hapa ni wachezaji ambao tunaamini kabisa wana uwezo wa kupambana dhidi ya timu yoyote. Wakipambana tu dhidi ya timu yoyote kwenye ligi yetu wanapata matokeo mazuri. Kwa hiyo tunajivunia wao na tunaendelea kuwahamasisha wao, kuwatia moyo waje tena hapa CCM Kirumba, waipambanie Yanga tupate matokeo mazuri. Tu Dar es Salaam na pointi 3 inshallah.
Lakini